Kwa kipindi hiki cha siku 16 ambapo leo tunahitimisha, tumeweza kutembelea halmashauri ya Nsimbo na halmashauri ya Tanganyika kwa kata zifuatazo. Kwa Nsimbo ilikuwa ni kata ya Mtapenda, Kanoge, lakini kwa Tanganyika tulitembelea kata ya Tongwe, Mpanda Ndogo kwa shule za sekondari Kakoso, shule ya msingi Ifukutwa. Kwa Nsimbo ilikuwa ni Mtapenda, Mtakuja, Kabatini na Kanoge. Na kwa maeneo hayo yote tuliweza kutoa elimu kwa wanafunzi wapatao 9612, wa kike wakiwa ni 4334, wa kiume wakiwa 4837. Lakini sambamba na hilo tuliweza kutoa elimu ya malezi na makuzi ya awali ya mtoto kwa walimu wapatao 48. Aidha, mkoa wa Katavi kampeni hii ni endelevu. Ni matarajio yetu kama mkoa tunataka tufikie idadi kubwa ya wanawake na watoto ili tuweze kuwapa elimu. Naomba nizungumzie hali ya uripoti. Hapo awali uripoti wa matukio ya ukatili wa kijinsia kwa mkoa wetu ilikuwa ni kwa asilimia 12, lakini mpaka sasa tunavyozungumza hali ya uripoti wa matukio ni asilimia 72, kitu ambacho kwetu sisi ni mafanikio. Na labda nizungumzie kidogo, yani inapokuwa inatokea matukio ya ukatili, watu wanavyozidi kuripoti ofisi za watendaji, dawati la polisi, ofisi za maafisa ustawi, maendeleo ya jamii, sisi kwetu ni mafanikio. Tunaamini kwamba elimu imefika, watu wameelewa, sasa wanajua ni wapi waelekee.
Katika siku hizi tumejifunza mambo kadha wa kadha ambayo yameongozwa na kauli mbiu inayosema wekeza kuzuia ukatili wa kijinsia. Ni kwa namna gani tunaweza tukazuia? Moja ni kuona dalili zozote zilizojitokeza na kutoa taarifa kwa vyombo vya dola, kwa vyombo vya usalama, kwa viongozi wa serikali ngazi zote, kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, mtaa, hata kama ni kata, ni tarafa, wilaya, popote ambapo utapata kuna fursa ya kutoa taarifa, tutoe taarifa ili mtu yeyote anayejihusisha na ukandamizaji au unyanyasaji wa kijinsia aweze kuchukua hatua za kisheria, na sheria zipo kuwasubiri wale ambao wanakaidi maadili. Sisi wanadamu wote tumeumbwa kwa mfano wa Mungu na tunaye wajibu wa kuhakikisha kwamba tunazuia vitendo vya ukatili wa kijinsia. Aidha, wanawake na wasichana ndio kundi kubwa ambalo limeonekana kuathirika katika familia, na hivyo yanachangiwa pengine kuwepo na uwezo wa kipato kidogo, ama elimu duni, ama kutokuwa na ujuzi, ama mila potofu ambazo zimekuwepo ndani, desturi kandamizi, zote hizo tuzipinge, lakini kubwa utegemezi. Na ndio maana serikali imeendelea kutoa fedha kuwawezesha akina mama, kuwezesha vijana wa kike na wa kiume, lakini kuwezesha watu wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika shughuli za kiuchumi. Ndugu zangu, akina mama na akina baba, tuhakikishe kwamba tunaunga mkono jitihada hizi ili kuleta maendeleo na usawa kwa wanawake, usawa ambao utapunguza changamoto ambazo zinawakabili. Tuvielekeze vyombo vya dola, vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba vinashirikiana na wananchi kwa ukaribu ili kupata taarifa za kiintelijensia na kuchukua hatua stahiki, ikiwemo kuwafikisha mahakamani. Lakini dawati letu la polisi, taasisi na asasi mbalimbali kwa kushirikiana na wadau mbalimbali tuhakikishe kwamba tunakinga kikamilifu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.